Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tunashukuru kwa kuja asubuhi ya leo tulipopata taarifa kwamba Mheshimiwa Balozi Dr. Slaa anakuja mahali hapa, ametoka, ikabidi tuje ili kwa pamoja tuwaambie Watanzania kinachoendelea. Kwa ujumla, na zoezi hili la kuwaachia limeendelea hata kule Mbeya. Naamini kwa wakati huu pengine watakuwa wamekamilisha, Mwabukusi na Mdude nao watakuwa wako huru. Tuseme kwamba walivyochukuliwa Dr. Slaa na kina Mdude walivyochukuliwa na Mwabukusi, walipewa kesi za uhaini. Lakini jambo hili lilituhuzunisha sana. Mimi nitaongea kwa upande wa viongozi wa dini, hasa kanisa, kwa sababu nimekuwa karibu sana na maaskofu kuwasiliana na jambo kama hili. Na kwa sababu hiyo basi sisi kama kanisa tuichukua utaratibu ufuatao. Kama viongozi wa dini kwa ujumla, tulimtuma Mheshimiwa Askofu Mwamalanga na timu kubwa kwenda kule Morogoro, walikuwa viongozi wa dini wa aina mbalimbali. Na ilivyoshindikana kuwaona wale watu waliowapeleka Mbeya, ndio baadaye wakamkamata Balozi Slaa. Tukachukua pia jukumu la kuwaomba viongozi walioko kule Mbeya ili waende kuwaona akina Mwabukusi na baadaye Dr. Slaa. Tulimtuma askofu wa kanisa la Brotherhood Church Mwakanani, lakini kulikuwa na wachungaji wengine wa KKKT na makanisa mengine kama mlivyomuona akitoa tamko mchungaji Kemondo, Dr. Kemondo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kama viongozi wa dini hatukufurahi sana kwa jinsi ambavyo viongozi wetu walivyonyanyaswa na jeshi la polisi pale. Dr. Kimondo alitoa kauli hiyo, mlisikia, lakini wale askari wa jeshi la polisi kule Mbeya hawakuwatendea vizuri wale viongozi waliofika, viongozi wa dini waliofika mahali pale. Wale viongozi wa dini sio wanasiasa na hawana vyama vyovyote, lakini walienda kwa sababu ya kitume kuweza kuongea na hawa watu. Sisi kama kanisa kwa ujumla duniani kote tuna kitu kinachoitwa kwamba the prophetic role of a church, kwa maana huduma ya kitume kwa kanisa. Kwa katika jambo hili, kwa upande wetu kama kanisa tuliungana, tulifanya mawasiliano. Wenzangu walijua mimi niko mstari wa mbele, nilikuwa nawasiliana na viongozi wa makanisa yote, viongozi wa kanisa Katoliki, viongozi wa Kiluteri, viongozi wa Kimoravian, viongozi wa makanisa yote na viongozi wa Kipentekoste. Na kwa sababu hiyo, hapa ninapokuwa nikiongea, ninaongea kama sauti ya kanisa kwa Tanzania, kwa hili lilokuwa linaendelea na ambao bado linaendelea. Tunashukuru kwamba serikali imeitikia wito na kelele za Watanzania kuwaachilia Dr. Slaa, Wakili Mwabukusi na Mdude. Msimamo wa kanisa ilikuwa ni kwamba hawa watu hawajafanya uhaini, hawajafanya uchochezi, ila walikuwa wanatoa maoni yao kuhusu swala bandari. Msimamo wa kanisa kwa ujumla kuhusu swala bandari uko pale pale, ya kwamba mkataba ule haufai, mkataba ule unaliingiza taifa katika utumwa, na zaidi ya yote mkataba ule unauza rasilimali ya nchi. Kwa hiyo msimamo wa kanisa uko vile vile kwamba mkataba ule aidha ufutwe wote au urudishwe kwa upya, uwe drafted kwa upya, Watanzania wote waweze kujadili ule mkataba ndipo upitishwe. Lakini jinsi ulivyo ule mkataba wote haufai, unatakiwa kufutwa au kurudishwa kuanza kwa upya. Na msimamo huo ni msimamo wa kanisa. Lolote unaliona ni kanisa la Kristo hapa Tanzania, ndio msimamo wake, ni msimamo wa makanisa yote unayoyaona. Tumemaliza katika hili, hatutarudi nyuma. Lakini pia tukija katika suala la kudai na kutetea haki, ni kwamba kama hili jambo halitabadilika, tutaendelea kuunga mkono kauli za Watanzania za kutaka Jambo hili libatilishwe. Na kwa hakika sisi wengine tulio mstari wa mbele, kama jambo hili halitarekebishwa, kama mkataba huu hautafutwa au hautarekebishwa, tutawatia moyo wa Tanzania wote, maandamano ya nchi nzima ya amani ya kushinikiza yatakuwepo, hayataepukika. Kwa swala la kudai haki liko pale pale, na suala la maandamano ya kudai haki ya amani ya nchi nzima, kanisa litaunga mkono pasipo kificho, pasipo shida ya namna yoyote. Jambo lingine ambalo ni la msingi ambalo tunataka tulielewe kama kanisa la Tanzania, tumeweza kuona pia na tunajua, na hili bado nafasi iko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunaamini kwamba ndani ya serikali, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna makundi, na kuna makundi ya kimasilahi, na hayo makundi yapo ambao yanawezekana yamempotosha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kanisa bado tunatoa wito na kumtia moyo Rais Samia. Yeye yuko nje, yuko zaidi ya makundi. Awe jasiri, achukue hatua, aufute huu mkataba. Akiufuta huu mkataba, akichukua hatua ya ujasiri, heshima ya serikali yake, heshima ya kwake mwenyewe binafsi, atamaliza nchi akiwa na heshima iliyotukuka. Lakini kama akiogopa yale makundi yale mengine, yale makundi baada ya muda hayatakuwepo tena. Yeye atamaliza, lakini atakuwa amemaliza hana heshima. Ni vizuri waelewe kwamba Tanzania imekuwa na viongozi wa aina mbalimbali, lakini mwisho wa siku kila rais anakuwa na legacy yake. Huu sasa ni wakati wa Rais Samia kujenga legacy yake kama rais wa nchi hii, kuliongoza taifa katika kipindi kigumu sana ambacho taifa limegawanyika kwa sababu tu ya watu na masilahi yao binafsi. Aliongoze taifa, kuliunganisha taifa kwa kufanya mambo yafuatayo kwa ufupi sana: kufuta mkataba wa bandari, lakini pia kuliongoza taifa kuingia katika kuandika katiba na kuunda tume huru ya uchaguzi. Hili swala la katiba tumesikia kwamba linaendelea kufanyika katika wizara, lakini sio swala la serikali wala sio swala la CCM. Watanzania wote wanatakiwa kufuata mchakato unaokubalika wa kuweza kuandika katiba mpya. Ni aibu sana kwa kesi hii kutangaza taifa kwamba kuna kesi ya uhaini, na haya yote ni kwa sababu tu ya katiba yetu haijakaa vizuri. Tumetoa mwaliko kwa Rais Samia na serikali yake, lakini pia tutoe mwaliko kwa watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ambao wanapinga huu mkataba, ambao wanataka nchi iwe moja, wasione aibu, watoke hadharani waseme maoni yao. Sasa vitisho vimeshindwa. Kutoka huru kuwa huru kwa Dr. Slaa na kina Mwabukusi ni ishara kwamba vitisho vimeshindwa. Na wale wanaoshikilia mitutu ya bunduki ya nchi hii akiwemo IGP Camillus Wambura, bunduki zile na mamlaka aliyonayo sio ya kuwanyanyasa Watanzania. Ametumia vibaya sana mamlaka yake kwa kuwanyanyasa Watanzania kwa wanatoa maoni. Naona katika hili atakuwa amejifunza, basi wasirudie tena.